إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فإنه لا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجينا من يوم اللقاء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله تعالى بين يدي ساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته واتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. اتقوا الله تعالى وأطيعوه. أحباب، tukiwa ndani ya siku ya Ijumaa na ule wakati hasa wenyewe wa kupeana nasaha, leo hutuba yangu itazungumzia neno zuri, neno tamu. Neno hili litachukulika katika hadithi المتفق عليه الذي روى الإمام البخاري، لا، الذي روى البخاري ومسلم في صحيحهما من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الكلمة طيبة صدقة. Hii ndio khutba ya leo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisimulia Abu Huraira kwamba siku moja akiwaambia masahaba, neno zuri, kutamka neno zuri ni sawa na kutoa sadaka. Hii hadithi ina maneno matatu: alkalimatun at-tayyibatun sadaqa. Iko kwenye witri, maneno matatu. Haya maneno matatu leo tunataka tuyaangalie, yamekusanywa na neno moja zuri, neno zuri. Bimaana anwani ya hii hutuba nimeitengeneza hivi: khasaisul kalimatin tayyibatin wa fawaiduha, sifa za neno lililotamu, neno zuri na faida kwa mwenye kulitenda au mwenye kulisema hilo neno. Awalan, kwanza kabisa, alkalimatun tayyibatun shu'batun min shu'abil iman, Hili neno zuri linalotoka katika kinywa cha mu'min kizuri ni fungu miongoni mwa mafungu ya imani. Mtamka mema, msema mema, mtamka maneno ya utamu, maneno yanayowaridhisha watu, maneno ya kuwavuta watu, huyu mtu ana iman, ana sehemu katika iman. Rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihihima min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Hadithi anaisimulia Abu Huraira kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema mwenye kumwamini Allah vilivyo na siku ya mwisho ni aseme maneno mazuri, maneno matamu, maneno ya kuridhiwa. Kama hana hayo maneno mazuri, faliyasmut, na nyamazi. Wasamtu khair kama yaqulu al-arab, na kunyamaza ni kheri kubwa. Katika kunyamaza kuna kheri. Kama unalo zuri litoe, watu wafaidike. Huna, nyamaza, basi cool down. Hii nafasi ya kwanza. Thania ya pili, alkalimatun tayyibatun simatun almu'minina as-sadiqina wad-du'at wa shi'aruhum. Maneno mazuri, maneno yenye hikma, neno lenye hikma. Hii ni alama ya mu'min. Alama ya mu'min hakitoki katika kinywa chake ila neno zuri. Bali wale waumini wa kweli, waduati, na wale walinganiaji katika dini ya Kiislamu, maneno yao, alama yao ni kusema maneno yaliyo safi na ya kweli. Washiaruhum, bali ndiyo nembo yao, ndiyo bendera yao. Mu'min harudishi ila kheri, hasemi ila kheri, na likija lisilo la kheri hashughuliki na ananyamaza, bali ndiyo nembo. Nikupe mfano moja ya waumini jinsi Allah amewasifu katika tabia hii ya kusema yaliyo mema, ni pale Allah aliposema wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, na waja wa Allah wale wenye kutembea katika ardhi kwa unyenyekevu. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wale watu ambaye wasiokuwa na busara, waliojitoa ufahamu, pindi wanapowasemesha kwa maneno mabaya, kwa kejeli, wale waumini wanasemaje? Salama, amani, amani. Huko watu wengi hilo unalotuvuta nalo watu wengi, maneno mazuri, maneno mazuri. Ya laita kila Muislamu angeishi katika haya maneno mazuri, tabia nzuri, la shaka umma ungelienda mbele sana sana sana. Thalitha ya tatu, neno zuri, annaha tualifu alqulub, ni sababu ya watu kuzoeana, kukaa pamoja. Watuslihu nufus, na inatengeneza nafsi. Unapomwambia mwenzako neno zuri, anapata matumaini. Bali watudhhibu alhuzna, neno zuri linaondosha huzuni. Mtu amehuzunika, akhi alkarim, vipi hali yako na nini bwana, kuna la wallahi, fanya subira, kuna watu walipata zaidi ya hii, mbona lako dogo? Maneno mazuri yanaondosha huzuni. Watuzilu alghadaba, hata hasira. Mtu ana hasira kabisa, ukamsogelea, ittaqillah, mche Allah, wasbir, ittaqillah wasbir, mche Allah nasbiri, ndiyo mhaudhiwa, lakini fanya subira. Hii ni nini? Hii ni shiari na nembo ya waumini walio salama. Bali watushiru biridha, mtu anapokuambia neno zuri lenye matumaini, unahisi ridhaa, moyo wako unaridhika, wasaada, na unapata furaha.
Ulikuwa na huzuni, kwa maneno mazuri ukamwambia bwana fulani kapita, bwana kaniondolea mzigo mkubwa sana, kanipa maneno mazuri, ushauri mzuri. La siyima idha rafakatha ibtisamatan sadiqa, na hasa neno mtu anapokuambia alafu huku anabashasha, anakuambia jambo alafu anabashasha, ana furaha, neno zuri, kwa kweli matumaini yanakuwa mara mbili, na hali yako inabadilika, na yale mazingira ulikuwa nayo unaondokana nayo kabisa. Maneno mazuri. Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Abi Dharr radhiyallahu anhu wa ardha, Abi Dharr asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja asema, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kule wewe kutabassamu kwa ndugu yako Muislamu ni sadaka. Tabasamu yako ndio tafsiri ya ndani ya moyo wako kwamba huna tabu naye, huna shida naye. Wa amruka bil ma'ruf wa nahyuka anil munkar sadaka, na kule kuamrisha kwa kutumia maneno mazuri kwa hikma, na kukuamrisha mema na kukataza mabaya kwa hikma, ndayo ni sadaka. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Ndugu zangu katika imani, maneno mazuri, lau tutaishi ndani ya maneno mazuri, utapunguza sana maadui. Ukiishi kwa kutumia maneno mazuri utapunguza sana maadui, bali utavuta watu wengi watakuwa karibu na wewe. Annaha tuwafiku shar'a al-hanifa, maneno mazuri yanaafikiana na sheria. Sheria hii ambayo iko tofauti na sheria zingine, sheria ya Uislamu, na inakutaka hivyo uwe hivyo. Fatad'u ila ma yu'azzizu tauhid, utakapokuwa na neno zuri utalingania watu katika kutukuza neno la tauhid, neno la tauhid. Wa yunafi albid'i, na utakataza bid'a kwa hikma, utatumia lugha watu watakuelewa. Pengineo hawakueleweka watu wengi, wewe kwa neno lako zuri, jinsi ile yale mapito yako unakokwenda mpaka unamshibisha mtu kwamba hapa uliko hapana. Walmunkarati, na yule anayefanya munkar, kwa kutumia maneno mazuri utafanikiwa kuondoa ule munkar. Washubhat, na mwenye shubha chungu nzima, ukikaa naye mpe maneno mazuri, hikma, mfafanulie, mpe dalili, mpe dalili mpaka atosheke. Na wala kupanda kwake, kwenda kwake juu, kuwa ukali wake, wewe unamtuliza, unamrudisha. Washahawati, na matamanio ya mtu ambaye unamuona anafanya makosa, mrudishe kwa maneno yaliyo mazuri. Ayuha alahbabu ibadallah, alkalimatun tayyibatun sadaqa. Hii ndio mada, maneno mazuri ni sadaka. Wabiha yakunu ijtimau al-umma wa taalufu al-qulub. Kwa maneno mazuri umma unashikamana, umma unashikamana na nyoyo zinakuwa pamoja. Kile kinachotoka, wajua mtu mfanyie yote utakayemfanyia, lakini anapima maneno yanatokaje. Hata kama unamlisha kiasi gani, unamfanyia kheri kiasi gani, lakini yale maneno yanapokuwa ni maovu, ni machafu, hakika wema wako ule hawezi kuutambua kabisa, hawezi kutambua. Kwa hiyo hii athari ya neno jema niliko ndani ya dini, hata katika miamalati, ni neno ambalo linatukusanya vizuri sana. Angalia Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'ani, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, wema na uovu na wema haui pamoja, si sawa. Idfa billati hiya ahsan, kuna jambo ambalo ni baya umefanyiwa, usilipe ubaya, liondoshe kwa wema. Yule ambaye wewe ulikuwa unavutana naye ni adui yako, unapo wewe kila akifanya anachofanya wewe unamtendea wema, unamrudishia wema, kuna siku atakuwa rafiki yako wa kukupigania kwa ajili ya nini? Ya maneno. Idfa billati hiya ahsan, tumia maneno mazuri, usirudishe, usijibu, usikae kwenye mapambano, tayari umepoteza mwelekeo. Ukikaa mwelekeo na Allah subhanahu wa ta'ala anakaa pembeni, anakuacha wewe. Lakini wewe utakapokuwa na samti, utakapokuwa na subira, Allah subhanahu wa ta'ala nafasi ile anaichukua, anakulinda, anakuhifadhi, bali anakupa nusra, na nafsi ya yule mgomvi wako anabadilika kuwa rafiki yako.